Hili jambo hatuwezi tukalivumilia sisi kama waalimu.
Na ndio maana ulivyoniita nikaja kabisa, nimeitikia wito.
Sasa ninachoshindwa kukuelewa, huyu mlimzaa kweli au mmemshusha?
Okay. Wewe unapomuona tumemfanyaje? Si ni binadamu kama binadamu wengine.
Haiwezekani yani kweli swali dogo tu mtu unaambiwaje, mtoto anapatikanaje? Ni kitendo cha kujibu kwamba ni yai la kike linakutana na mbegu za kiume anapatikana mtoto. Mtu anakosa swali dogo kama hilo.
We We muongo, mama aliniambia wanamnunua.
Au mlimnya?
Eh? Mama?
Aliniambia wanamnunua.
Kwa hiyo ndio mnavyoongeaga ujinga na mama yako, si ndio? Hebu mwalimu nisaidie basi, huyu mtoto namfanyaje?
Hapa sasa nataka nitambue kwamba hili ni tatizo la ukoo au ni lake tu.
Ni tatizo lake. Mimi zamani nilikuwa nina akili. Mimi nilikuwa nashika namba moja shuleni.
Oh.
Maswali yote nilikuwaga na mimi ndio nilikuwa mnyoosha mikono darasani.
Sasa
Sijui ni ngapi mara ngapi mimi najibu. Sijui nini mimi najibu. Mimi ndio nilikuwa nanitegemea shuleni. Nashangaa huyu sijui akili katoa wapi, akili za mama yako hizo eti.
Sasa hapa kuna kaswali mwanao amekakosa. Sasa nilikuwa nataka umuelekeze, maana labda mimi ninatumia aggressive sana kumuelekeza, ndo maana anielewi.
Mimi mwenyewe ninayelipa ada tena ndo nielekeze.
Basi unaweza ukampa majibu ili asikie, aige mfano, awe role model. Wewe unaweza ukawa role model kwake.
Na mimi nitamjibu tu short and clear kwa sababu sitaki kumfunulia mambo yote.
Kuanzia leo. Haya, kuna mshipa kwenye upande wa moyo unatoaga damu kwenye moyo kwenda kwenye mapafu. Huo mshipa unaitwaje?
Enzi zetu sisi tunasoma hiyo topic ilikuwa haijafika. Wewe unaitwaje huo?
Airtel.
Hasa mbona hapo umepata afu kwenye mtihani umekosa?
Wasaishaji hawapo makini.
Wewe unamwona yuko sawa?
Hebu mwalimu, usiseme maswali ya kijinga. Mimi najua lugha 12. Alafu leo unakuja kuniuliza swali la kitoto kama hili.
Oh.
Si mwanafunzi huyu hapa na watakuwa muulize.
Basi ngoja nikuulize swali la kiutu uzima.
Kwa hiyo mimi niondoke?
Unaondoka uende wapi? Knowledge unatakiwa upate kwa role model wako.
Simesema mtaka muongee kama watu wazima.
Yaani mimi nimekuja hapa kusolve kuhusu mtihani wako uliokosa, hapo unataka uondoke uende wapi? Hem, tulia hapa ujue unajibu nini baadaye. Ben short. Mwalimu uliza.
Oh, kiongozi, we shave our private party for which purpose?
Unanitukana? Mwalimu unanitukana? Yaani kama unanitukana ni mwenyewe, hauwezi kuniuliza mimi lugha ambayo haipo.
Acha kumtukana baba.
Ananitukana mimi, ananijua mimi nani?
Mwalimu acha sifa.
Kwa hiyo kumbe nyie ni Kulwa na Doto kasoro magari.
Hamwezi mkajibunia lugha hii shule, hamwezi mkabuni lugha. Mnabuni lugha ambazo hazipo, afu mnakuja mwisho wa siku mnasingizia watoto wanafeli.
Kiongozi, ndio maana nimekuita tupate mwafaka.
Hakuna cha mwafaka. Hii shule mnabuni lugha, bora nimpeleke mwanangu VETA mimi.
Baba nipeleke VETA.
Twende.
Mwalimu siende kunisemea kwa mwalimu mkuu, babangu ni kichaa.
Nani kichaa? Nani kichaa? Kichaa baba yako.
Si ni wewe.